Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za michezo kila siku, kila wakati, mara tu baada ya kuwa hapa. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unaendelea kutuamini na kuhakikisha kwamba unatulia nasi ili tuweze kupeana taarifa kuhusiana na kile kilicho happen kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Game iliyokuwa imesubiriwa kwa hamu kwa upande wa klabu ya Young Africans wakiwakaribisha Coastal Union imekwisha kutamatika muda sio mrefu, na Young Africans wakiibuka na ushindi wa bao moja, ushindi mwembamba kabisa wa bao moja kuna kwa kipindi cha kwanza, bao likifungwa na Pacome Zouzoua katika kipindi cha kwanza, bao lililodumu mpaka kipindi cha kwanza kikamilika na kipindi cha pili, na ndo bao lilikuwa la ushindi. Kwa nukta hiyo Young Africans akiwa na pointi zake 64 ambazo zinamfanya endelee kubaki kileleni akiwa amecheza mechi 24, lakini akiwa amebakisha mechi sita tu katika kikapu chake cha mechi zilizokuwa zimebaki. Bana, mambo yanazidi kuwa mengi sana, na tunaona pia kwa mchezaji kama Pacome Zouzoua ambaye amefunga bao hilo akifikisha mabao 8 na assist 9, akiwa ni mchezaji wa kwanza mwenye assist nyingi kuna kikosi hicho cha Young Africans, akiwa amehusika katika mabao hayo, mabao ya kufunga 8 na assist 9, akiwa amehusika katika mabao 17. Mambo yanazidi kuwa mengi sana kunako kikosi cha Young Africans, na mimi nikasema nikuletee update hii hapo uweze kujua ni nini kinachoendelea, lakini kabla hatujafika mbali, ngoja nikuletee kikosi ambacho kimeshuka dimbani kuwavaa Coastal Union leo hapo kuna kwa uwanja wa KMC Complex, mpira ambao mchezo ambao umechezwa majira ya saa 10 kamili na Young Africans kwa kuibuka na ushindi wa bao hilo moja. Bana, katika milingoti mitatu golini alikuwepo Djigui Diarra, namba 2 alikuwepo Israel Patrick Mwenda, namba 3 Kibabage, namba 4 Dickson Job, namba 5 Mwamnyeto Bakari Nondo. Mwamnyeto leo ameaminiwa na amekuwa na kikosi, amekuwa na kiwango bora kabisa. Leo kaaminiwa na kocha Miloud Hamdi na kuonyesha top performance ambayo haijakuwa na mashaka yoyote. Namba 6 akiwepo Aucho, namba 7 Maxi Nzengeli, namba 8 Duke Abuya, namba 9 Prince Mpumelelo Dube, namba 10 akiwepo Pacome Zouzoua, namba 11 Clement Mzize. Lakini goalkeeper akiwepo Awesu, Kibwana Shomari, Faridi Nkane, Sure Boy, Shekan Hamisi, Mudathir Yahya, Ikangalombo, pamoja na Clatous Chota Chama na Msonda. Katika substitution ambazo zimefanyika leo, katika mchezo huo, Ikangalombo akiingia dakika ya 61, lakini pia Chama Clatous pamoja na Msonda hao waliweza pia kuingia, bila kumsahau Kibwana Shomari ambaye aliingia naye kuchukua nafasi ya Kibabage mara baada ya kuumia mwishoni kabisa mwa kipindi cha pili, zikiwa zimebaki dakika 5 tu kukamilika kwa mchezo huo. Man of the match katika mechi hii alikuwa ni Pacome Zouzoua ambaye akiwa man of the match mfululizo hata mechi ambayo ilitamatika ya Tabora United, Pacome Zouzoua alikuwa man of the match na akachukua tuzo yake, lakini pia siku ya leo ameendeleza ubabe wake kuwa man of the match. Mambo yamezidi kuwa mengi sana kwa upande wa klabu ya Young Africans ambayo mpaka sasa inaendeleza ubabe wake na kuwa timu ya kwanza ambayo imepoteza mechi mbili tu na kutoa sare mechi moja. Lakini gumzo limerudi sasa kwa Pacome Zouzoua ambaye mpaka sasa ana goli zake 8 na assist 9, akiwa amefunga goli moja tu la kichwa, lakini amehusika katika magoli mengi kwa mguu wa kulia ambapo amefunga magoli yote 8 kwa mguu wa kulia. Magoli yote ya 7 kwa mguu wa kulia, lakini goli moja akifunga kwa kichwa pekee. Mambo yanazidi kuwa mengi kwa upande huo kunako kikosi cha Young Africans ambacho leo kimeshuka nyumbani kuwavaa Coastal Union ambao walikuwa bora katika dakika zote na kuwafanya Young Africans waweze kupata ushindi mwembamba kabisa ambao watu hawajaufurahia. Ikumbukwe leo katika siku ya Mashati Day, Young Africans walikuwa wanatazamiwa kupata ushindi mkubwa kama jinsi ambavyo wamekuwa wakishinda. Ikumbuke katika mechi ya mwisho kabla ya hii walishinda bao 3 dhidi ya Tabora United, lakini leo Wakishinda bao moja tu ambalo Coastal Union wameweza kuruhusu. Coastal Union kwa kikosi chao walikuwa bora. Ikumbuke kwamba pia wametoka kufukuza kocha mkuu na aliyekuwepo katika benchi leo ni kocha msaidizi ambaye alikuwa amekaimu nafasi hiyo mpaka sasa, kuhakikisha kwamba Coastal Union anawabakisha kunako ligi kuu ya Tanzania bara ambayo inaendelea kutimua vumbi hivi sasa. Young Africans akiwa amebakisha mechi sita, ikiwepo mechi ya Simba na Yanga, ikiwepo mechi ya Yanga na Simba ambayo iliahirishwa. Hatujajua bado kama itapangiwa tarehe au haitapangiwa tarehe kutokana na kwamba mpaka sasa CAS wanasubiri TFF pamoja na bodi ya ligi watume utetezi wao juu ya kesi ambayo Young Africans waliwashitaki bodi ya ligi pamoja na TFF. Huenda mechi hii ikapangiwa tarehe ama tutasikilizia, tutasubiri uamuzi utakaotolewa na CAS ili kuhakikisha kwamba tunajua kwamba mechi hii ipo au haitakuwepo. Mambo yanazidi kuwa pambe sana huko kunako mitandao ya kijamii, hasa kwa wakati kama huu hapa ambapo Young Africans anaelekea mbio za ubingwa. Mmoja kati ya shabiki moja wa timu ya Simba, tunamzungumzia Mchome Mapovu, ambaye aliweza kuposti kunako ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba Yanga bwana wapewe kombe lao mapema hivi sasa kutokana na kwamba hakuna mechi ambayo watakuja kupoteza tena katika mechi ambazo zimebaki. Kumbuka kwamba Yanga amebakisha mechi sita tu, lakini katika hizo mechi sita sioni atapoteza wapi. Lakini tarehe 10 next match Young Africans atashuka dimbani akikaribishwa na Azam FC. Kumbuka kwamba Azam mechi ya kwanza ambayo Young Africans walikuwa nyumbani walipoteza mechi hiyo kwa mabao mawili ambayo Young Africans waliruhusu kutoka kwa Azam. Sasa leo wanakwenda kuwavaa Azam ambao nao wametoka kupoteza katika mechi ya mwisho ambapo walipoteza kwa bao moja, walifungwa na Singida Black Star, bao likifungwa na Elvis Rupia. Sasa wanakwenda kukutana na Young Africans ambao wametoka kupata ushindi mwembamba, lakini pia ambao wanataka kuweka heshima, hawataki kupoteza mechi yoyote kuelekea kwa ubingwa. Kumbuka kwamba mpaka sasa Young Africans na Simba, kama Simba atashinda michezo yake yote, basi unaambiwa kwamba tofauti iliyopo ni ya pointi moja. Kwa hiyo Young Africans kwa vyovyote vile anahitaji kushinda mchezo huu ambao atakutana na Azam, lakini pia Azam ni wagumu sana wakiwa katika uwanja wao. E bana, ni bonge la mechi ambalo tarehe 10 litachezwa, tarehe 10 Aprili litachezwa katika uwanja wa KMC Complex. E bana, tumepiga kambi katika kukuletea taarifa zote za michezo hasa kuhusiana na game hii ambayo itachezwa siku hiyo, ili mwanafamilia wa HNT Media uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo. Hasa nikukaribishe kwa wewe ndugu yangu ambaye unafuatilia update zetu, hakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo. Hebu niambie kwamba katika kikosi cha leo ni nani ambaye ungependa aendelee kuwepo na awekwe katika kikosi cha mechi inayofuata dhidi ya Azam FC. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mchezaji ambaye anatajwa kwamba anakosa nafasi kutokana na kwamba ubora wake na kiwango chake kimeshuka. Hebu comment yako hapo tunahitaji ili tuweze kuelewana ni nini kinachoendelea, mwanafamilia wa HNT Media. Bye bye.